Jina langu Shela Yekonia Manyaji, wengi wamezoea kuniita Shela Yason Mnyanyi, hilo ni la mume. Lakini ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto wanne. Nimezaliwa katika wilaya ya Mpwapwa na kwetu zaidi ni Chinyika, mkoani Dodoma. Lakini kwa sasa naishi Tanga, ndiko ambako naishi na familia yangu na mume wangu na watoto wangu, lakini pia nilifanikiwa kumchukua mama yangu mzazi, niko naye kule. Shela huyu anayeongea hapa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia humo humo nikapata neema ya kukutana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mbio za Mwenge. Walikuja Tanga mwaka 2018, nikapata nafasi ya kuimba pale kwenye kilele cha mbio za Mwenge mwaka huo, ndipo ofisi ya Waziri Mkuu alinionea pale, ndipo nikaanza kufanya na upande huu wa kuimba nyimbo za uzalendo. Kwa hivyo nyimbo mojawapo ambazo nimezitoa za uzalendo ni Naipenda Tanzania. TBC wamekuwa wakiipiga sana. Kwa hiyo nikisema hivi ni kwamba ni mama pia, kama nilivyoanza kusema nimeolewa, nimebahatika kupata watoto watano, wa kike mmoja, wa kiume wanne. Katika harakati hizi hizi za uimbaji, nikabahatika kukutana tena na watu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Ilikuwa mwaka juzi kwenye mbio za Mwenge, tulienda kuwasha Mwenge Makunduchi Zanzibar. Moja ya wasanii ambao alienda kuwakilisha wasanii wa bara ilikuwa ni mimi. Kwa hivyo pale ndio ilikuwa tuna kauli mbiu inasema TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, na ndio hapo nikaanzia kufanya kazi na watu wa Wizara ya Habari. Tulivyorudi wakanichukua kahamasisha matumizi sahihi ya TEHAMA. Mle mle wakati tunaendelea na ubalozi wa TEHAMA ikatokea anwani za makazi. Anwani za makazi ndio hizo tumeendelea nao mpaka sasa tuko kwenye uhakiki wa anwani za makazi. Kwa hivyo Shela huyu kwa sasa ni balozi wa anwani za makazi na nyimbo za anwani za makazi. Changamoto ziko nyingi, ila namshukuru Mungu ambaye anasaidia. Changamoto mojawapo niliwahi kukutana na mazingira magumu ya kazi. Mwingine anakuambia huwezi kufanya kazi hizi, mwingine anakuambia oh, ukiingia huko serikalini ni kubaya, mwingine anakuambia utaharibikiwa, especially kama hivi nilivyoanza kusema naimba gospel na watu wakaniambia upande wa dini kwamba ukienda huko unapotea. Kwa hivyo ni moja ya changamoto ambazo nilikuwa nazifanya kama nataka kurudi nyuma fulani hivi, lakini najikuta natakiwa kupambana ili kwamba niweze kusonga mbele na nia yangu ni kusonga mbele. Kwa hivyo nikabidi nikaze buti kama mwanamke jasiri mpaka hapa nilipo, namshukuru Mungu. Hadi wao pia walikuwa wananiambia huwezi, sasa wananipa big up. Kwa kweli muda wangu naweza kusema kwamba kama ilivyo wafanyakazi wa serikali wanavyoweza kufanya majukumu yao, ndivyo na mimi ninavyofanya, kwa sababu nikiwa safarini inajulikana katika familia kwamba mama amesafiri. Nikirudi natimiza majukumu yangu kama mama. Kwa hivyo nashukuru familia yangu inanielewa vizuri, nashukuru mume wangu ananielewa vizuri kwamba niko safarini, lakini naweka mipangilio yangu vizuri kabisa mpaka nikirudi nakuta hamna kilichoharibika. Kwa hivyo ninajua jinsi ambavyo najipanga na hakuna kitu kinaharibika. Mimi niwaambie tu wanawake wenzangu na mabinti kwa ujumla, tusiache kujituma. Maana leo yamkini uko na mume, uko na wazazi, uko na walezi wako, kesho hawapo. Kwa hivyo usikubali mwanamke kukaa ndani au kukaa chini, usifanye lolote kwamba eti mimi ni mwanamke. Kuolewa sio kazi, kuolewa sio cheo, kuolewa ni heshima, lakini kufanya kazi ni jambo lingine. Kwa hiyo nikuombe mwanamke mwenzangu, binti unayenitizama, jitume. Kile unachofanya songa mbele. Na kuna wimbo ambao nimeimba wanawake kwamba kile unachofanya songa mbele. Hivyo, kwa hivyo mwanamke songa mbele kwa kile unachokifanya na usikubali kukatishwa tamaa kirahisi rahisi. Wakati huo kama una familia yako, hakikisha unatimiza majukumu yako ipasavyo. Heshima iwepo katika familia. Matamanio ya Shela ni kufika hatua nyingine zaidi. Kweli leo niko Wizara ya Habari, lakini natamani nifike zaidi ya. Yaani sijui nielezeje, lakini bado nahisi kama sijafika mahali. Kwa akili yangu sijawahi kuwaza kuwa mwanasiasa, lakini panapo majaliwa Maana kuna wakati fulani utasikia fulani kateuliwa, fulani kafanya hivi. Niko tayari naweza kufanya hicho kitu iwapo Mwenyezi Mungu alipanga pasipo mimi kuwa nimeweka mikakati. Mfano mimi, kuna mtu mmoja alisha kuniambia sauti yenyewe hiyo nye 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 utaimba nani akusikilize? Lakini leo hii sauti hiyo hiyo nye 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 niko Wizara ya Habari na nahamasisha jamii kuhusiana na matumizi ya anwani za makazi na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ningesikiliza kile alichoniambia yule eti nye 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 nani atakusikiliza, na maana na mimi ningekaa chini. Lakini sikukubali kukaa chini na ndivyo nilisonga mbele na mpaka leo ndio huyu hapa Shela anayeongea. Nimetengeneza vibao vingi sana vya anwani za makazi na vingine viko tayari YouTube. Kimojawapo nitakijaribisha hapa. Anwani za makazi tayari, aye tayari. Aha, anwani tunazo, anuani za makazi Watanzania tayari, ayo anuani tunazo. Ah, hongera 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 Tanzania bara na visiwani. Hongera Rais Samia, Rais wa Tanzania, wewe ni shujaa. Iko hivyo. Niwatakie wakati mwema na kazi njema na urushaji mwema wa vipindi vya Dodoma TV.